Ni maji yenye kina kirefu. Kwa hiyo sana sana atakuja zama afu atapoteza. Na naelewe kama ngumi ni mbio, yani ni sana mbio za vijiti tunapokezana, na sijaanza na yeye, nimeanza na kaka zake. Alafu yani Tanga sio mapenzi, mawe.
Tunaomba kundi lirudi nyuma, mwacheni bondia Dulla Mbabe aingie ulingoni kupima. Twende bondia Dulla. Tunaomba mechi hapa. Mwisho mwisho hapo. Bondia Dulla Mbabe, tunaomba rudini nyuma, washabiki wa ngumi. Tunaomba twendeni nyuma, twendeni nyuma, washabiki wa ngumi. Turudi nyuma jamani, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Bondia huyu nadhani mnampenda. Bondia Dulla Mbabe akiwa na Jacob Maganga. Bondia Dulla Mbabe ametoka Ulaya, Jacob Maganga alikuwa katika maandalizi South Africa, nao wametua kesho katika
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko salimini kabisa, na namshukuru kocha wangu kwa kuniandaa vizuri, na ninashukuru watu wangu wote niliokuwa nao, na ninashukuru Dar es Salaam, na namshukuru promoter Jacob Maganga. Ni bondia mzuri, sio bondia mbaya, ni bondia mzuri. Nadhani njia zilizopita mmeziona, kampiga Madama Ugo, alimaliza na kalama knockout ni kwa pointi, walimaliza wakatoka draw. Kwa hiyo ni bondia mzito au ni bondia mgumu, lakini ila sehemu alipoingia ndio sehemu ngumu, kutokana na mliona juzi nilikuwa Ujerumani, nilichokifanya ubingwa wa IBF, nilimpiga mtu akadondoka zaidi ya mara tatu, akahesabiwa zaidi ya mara mbili, lakini mwisho wa siku akampa. Lakini mimi ninachosema Watanzania au ndugu zangu au washabiki wangu wa ngumi, yani kile kiama cha kule na kihamishia. Kwanza nikimwangalia kwanza tayari nishampiga, unajua nikimwangalia tu tayari nishampiga. Nadhani washabiki wote washajua nani mshindi mpaka hivi sasa. Yani ikiwezekana, yani na sijui kitu gani, lakini mimi naomba tu washabiki wa Abdallah Pazi maarufu kama Dulla Mbabe, nadhani mmenimisi kwa muda mwingi sana, mjaniona toka Pazi Cheka nikimbie. Hata kwa mdogo alioingia sasa sijui kitu gani kitachomkuta. Kwa hiyo mimi naomba tu baba yake au mama yake au familia yake.
VIP. Ulinzi upo wa kutosha, usalama wa raia na mali zao hakuna shida. Nafikiri tumejipanga vizuri yani. Maandalizi yamekamilika, kila kitu kiko safi. Ndugu mtangazaji, hili pambano ni la raundi 12, ni la ubingwa. Hawa mabwana wanaweka rehani mikanda yao. Na kutakuwa na pambano tena lingine la ubingwa raundi 10 la Karim Ramadhan na Selemani Bangaiza, pia litakuwepo hapo kesho. Na kuna mapambano mengine ya kukatana shoka. Siku hizi kuna kipigo wanaita, maana zamani kulikuwa kuna mchezo mmoja wanasema weka tuweke, lakini sasa hivi kuna kipigo kipya kimetokea, jaza ujaza.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano 6 kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogonga.
Chini ya usimamizi wa TPBO. Mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.